Karibu katika kipindi chetu cha leo ukiwa naye Mwalimu Mugalo hapa. Leo ningependa kuzungumza kuhusu irabu. Irabu au vokali. Irabu ni nini? Irabu ni aina ya sauti ambayo hutamkwa ulaini bila ya hewa kuzuiliwa pahali popote kinywani. Irabu ni aina ya sauti ambayo hutamkwa ulaini bila ya hewa kuzuiliwa pahali popote kinywani. Na katika lugha ya Kiswahili, irabu za Kiswahili ni tano ambazo ni A, E, I, O, U. Na tafadhali ningependa kusema kwamba sauti katika lugha ya Kiswahili huandikwa kwa herufi ndogo na hutiwa alama ya mshazari ili kuonyesha kwamba hiyo ni sauti. Kwa hivyo katika kuainisha irabu kuna vigezo tofauti tofauti ambavyo hutumika kuainisha irabu, na vigezo vyenyewe ni hivi: mkao wa mdomo. Tunapoangalia mkao wa mdomo tutakuwa tukiangalia, je, umeviringwa au umetandazwa? Kigezo cha pili ni muinuko wa ulimi. Hapa tutakuwa tukiangalia, je, ulimi uko juu, wastani au chini ya kinywa? Sehemu ya tatu ni, au kigezo cha tatu ni sehemu ya kinywa. Hapo tunaangalia mbele, nyuma au kati. Kwa hivyo katika kuainisha irabu basi ni vizuri tuangalie vigezo hivyo, na hivyo ndivyo vitakuwa vitatusaidia katika kuainisha irabu. Kwa hivyo irabu A, tukiangalia kigezo cha kwanza, mkao wa mdomo, huwa tunaona kwamba ipo katika hali ya kutandazwa. Mwinuko wa mdomo huwa chini na sehemu ya kinywa ni kati. E huwa mkao wa mdomo huwa tandazwa, mwinuko wa ulimi huwa wastani na sehemu ya kinywa ni ya mbele. I ni tandazwa juu mbele, tukifuatilia tu vigezo hivyo. O ni viringwa wastani nyuma na U ni viringwa juu nyuma. Kwa hivyo unapoangalia aina ya irabu ni sharti uangalie vigezo hivyo, na utakuwa katika mstari wa mbele katika kujua mengi kuhusu hayo, na pia katika mtihani utakuwa na uwepesi wa kujibu maswali. Asante sana kwa muda wako.